Ki. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana. Wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Bwana, tuko na mzee wetu Mzee Kirungi tuweze kuzungumza naye kwa sababu siku chache ambazo zimepita ni kwamba H Baba aliweza kupata kazi Wasafi. Sasa tumemtafuta mzee tuweze kuzungumza naye hapa, anazungumziaje kijana wake H Baba kupata kazi Wasafi. Naona mzee anazungumza na simu hapo, anampongeza kijana kupata kazi. Mzee Kirungi, shikamoo.
Marahaba, kwema bwana.
Mzee wangu, habari za maisha?
Tunashukuru, maisha yanaenda.
Sasa mzee wangu nikupongeze kwa sababu kijana wako tayari pale kashapata kazi Wasafi. Hongereni sana.
Nimpongeze yeye pia nimpongeze na Diamond kwamba hakuangalia yule mtu alikuwa anasema nini, alikuwa anafanya nini, alikuwa anamsema vibaya labda au vipi. Yeye hakuangalia. Na hivi binadamu ndio tunatakiwa tuishi kwamba tusahau yaliyopita, tunatengeneza mambo mapya, kwa sababu yule anaweza kuwa na kitu kingine kikubwa kwa Diamond akakifanya na Diamond akapata manufaa. Kwa hiyo mara nyingine usimwangalie adui yako, natakiwa uwe unamwangalia kwa macho mawili kwamba huyu adui yangu, lakini mwisho anaweza akawa rafiki yangu, kwa sababu hata rafiki yako anaweza kuwa adui yako. Ndio maana hata sera za Wamarekani wenyewe wanakuambia hawana rafiki wa kudumu na hawana adui wa kudumu. Kwa hiyo nampongeza hivyo, lakini mara nyingine vijana inatakiwa wajifunze. Umeona? Kijana anatakiwa unaishi kwa kujifunza kwamba si kila ukipata kwa mtu kumwegemea basi mwinginewe umuone adui yako, kwa sababu yule sio Mwenyezi Mungu, anaweza akafa. Ukiondoa kukosana tu hivi na kuachana, lakini anaweza akafa. Je, akifa wewe unakwenda wapi? Kwa hiyo mara nyingine haya maneno wakati tunatamka, sema maneno lakini usimalize yote, weka na akiba kwamba kuna kesho. Umeona? Kwa hiyo yule alikuwa anazungumza tu, anazungumza lakini hajui kesho itakuwa vipi. Mwisho wa siku ndo hivi sasa.
Sasa hivi H Baba ameiona kesho.
Ameiona kesho. Ameiona kesho, lakini ameiona kesho vibaya japokuwa vizuri. Umeona? Ameiona vibaya kwa sababu kuna watu watamsema vibaya, watamsema kwa kumzihaki, watamsema kwa kumzalilisha. Umeona? Lakini kwa yeye ametengeneza mkate wake. Ametengeneza mkate wake. Unajua ukiwa na kitu, ndio siku zote nasema ukiwa na kitu kitumie. Kitumie vizuri kile kitu chako. Jitambue kwanza. Unajua tatizo hawa wanamuziki wetu hawa, mimi ndio siku zote nasema hawa wanamuziki wetu wengi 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 sana wanaepambana na huyu Diamond hawajitambui. Na ndio maana nasema siku zote huyu bwana mdogo yeye anajitambua. Anajitambua yeye ni nani na anajitambua mimi niishi vipi. Na ndio maana katika maneno yote wanayosema hao ambao wanampinga, hukuti hata posti yake moja amemjibu mtu. Kwa sababu yeye amechukua ile kwamba maneno ni fedha lakini kunyamaza ni dhahabu. Kwa hiyo dhahabu ya Diamond ndio inaonekana leo kwamba alinyamaza kuhusu baba nani huyo H Baba. Wakawa wanajibu watu wengineo tu. Na hata wao nao sipendi vile kama kina Baba Levo, kina nani vile wanavobishana hivi nini kuzungumzia vitu vingine labda hata Diamond mwenyewe havisemi. Umeona? Ila kwa wao kutengeneza mkate wao wanaona hiyo ndio njia pekee, lakini wajue hata huyo Diamond naye anaweza akapotea. Akaja akatokea mtu ambaye huyo wewe unaimbeza leo ndo akaja akakusaidia kesho. Kwa hiyo unaishi kwa kuweka akiba ya maneno, sio unazungumza unamaliza maneno yote, haifai.
Kijana anasema kwamba Diamond Platnumz nisamehe sana kwa yale mambo ambayo nilikufanyia. Yaani jamaa ameomba msamaha mbele ya umati wa watu pale Mwanza. Wengine wanasema kwamba jamaa kama kajiaibisha hivi kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz.
Hivi anayeomba msamaha kwa binadamu mwenzie ambaye amemkosea kwa njia ambaye ya maana, ambaye hata Mungu mwenyewe anaikubali, kama unambeza Yaani yule anaomba msamaha kwa sababu yule amemkosea binafsi, yani amemkosea yule kibinafsi, yani labda kwa maneno mabaya. Kwa nini unambeza? Je, unasemaje yule ambaye anayemuomba msamaha hawala yake kwa jambo linalomchukiza Mwenyezi Mungu? Yupi ni bora? Yule anayemuomba msamaha hawala yake ambaye hiyo Mungu mwenyewe inamchukiza kuwa wewe na hawala inatakiwa uoe, unamuomba msamaha, unatumia gharama chungu mzima. Je, huyu anatumia maneno tu, anamfata mtu aliyemkosea tu, Ni mtu wa kawaida ambaye ni kama yeye, lakini anamuomba msamaha, ndugu yangu, yale yalikuwa ni maisha tu, ilikuwa na hivi na hivi, naomba tusameheane, tuangalie tunakwenda wapi. Ni nani bora? Mimi naona huyu ni bora.
H Baba.
H Baba ni bora zaidi.
Kuomba msamaha.
Naam, kuomba msamaha ni bora, amefanya kitu kikubwa sana.
Unasema jamaa kama kajizalilisha hivi kwa sababu H Baba ni mtu mzima yule, unaomba msamaha kwa dogo.
Hivi alikwambia mkubwa akosei ni nani? Wakubwa wanakosea.
Mzee jamaa na ndevu, ndevu zote tunaomba msamaha kwa kijana mdogo kama huyu.
Sasa ukuzungumzia swala la ndevu, hata mbuzi ana ndevu lakini ng'ombe hana. Lakini mkubwa nani? Mkubwa si ng'ombe. Ndevu sio sababu. Busara, yani ukubwa ni busara. Yani mtu mzima ni hekima. Umeshaona? Unajua unasema nini, unajua unafanya nini. Hiyo ndio utu uzima. Lakini unajua kwa sababu hata wapumbavu nao wanazeeka. Sio kama unamuona mtu mzima ukajua huyo ana busara, ni labda ni hivi ni hivi, hapana. Kuna wakubwa wanakosea ni wapumbavu, kwa sababu hao wapumbavu wanakuwa wadogo, wanakuwa vijana mpaka wanakuwa wazee. Anabaki na upumbavu wake hivyo hivyo. Ndio maana Waswahili wakasema mjinga mvishe kilemba, mpumbavu mpe kiti akae. Sasa yule alikuwa mjinga H Baba. Umeona? Kwa sababu mjinga ukimpa kilemba, ukimvisha kilemba, kikija kumtoka kwa sababu ni mjinga hawezi kukifunga, atakutafuta, bwana kilemba kimenitoka.
Njoo nifunge.
Njoo nifunge. Umeona? Kwa hiyo atakuwa anakuambia bwana sasa hivi nakuelekeza. Inatakiwa wakati wa kufunga, funga hivi, funga hivi, funga hivi. Atatulia, mtaenda sawa. Lakini mpumbavu ni yule ambaye anataka muda wote yeye anajua yeye kila kitu. Kwa hiyo mpe kiti akae kabisa. Sasa akikaa chini usingizi unamkuta, analala moja kwa moja hapo, nyinyi mnasonga mbele.
Sema jamaa ukimwangalia wakati amevaa lile gwanda la Wasafi Bet, jamaa alikuwa yani hana amani kabisa yani.
Hana amani kwa yale yanamhukumu yale maneno. Yale maneno yanamhukumu. Kwa sababu hakuna binadamu ambaye uliokamilika katika akili yako, alafu ukalizungumzia jambo vibaya au ukakizungumzia kitu vibaya, alafu kitu hicho hicho ukaja ukawa nacho tena. Kwa hiyo lazima utajisikia vibaya kama binadamu. Yaani ile ni kama binadamu, lakini baada ya muda fulani nafikiri atakuwa sawa tu na atapiga kazi kama kawaida. Mimi H Baba namkubali, namwamini sana. Namwamini sana katika kwanza H Baba yuko vizuri. Pamoja na kwamba anafanya muziki nini, lakini ana biashara zake mwenyewe anafanya. Kwa hiyo kusema kwamba ana njaa ya moja kwa moja labda kama wanamuziki wengine waliopita huko, yeye hiyo njaa hiyo hana.
Mzee wangu. H Baba hana njaa.
Hana njaa hiyo. Hana njaa kama yangu. Huwezi kunifananisha mimi na H Baba bwana.
Kwa nini H Baba ameenda kule kwenye pesa sasa?
Hela kaka, hela haitoshi.
Kama H Baba na pesa angeenda kule?
Siku zote hela haitoshi kwa sababu hata Bakhresa ametengeneza mpaka chapati. Au umesahau bwana? Si kama ingetosha kwamba ana mabiashara makubwa na mameli, maboti, ma Cape Verde si hayo nini huko, mahoteli makubwa nini, lakini bado anatengeneza ice cream 500 500 anaitaka. Kwa hiyo hata na yeye hii mimi simlaumu kwa sababu hela siku zote haitoshi, na hela inatakiwa siku zote uitafute. Hata kama ni kidogo ichukue iweke hapa. Kwa sababu wewe kila siku unatumia. Sasa kwa nini wewe usitumie, usitafute kila siku? Kwa hiyo anatafuta.
H Baba.
H Baba anatafuta, lakini pale anapotafutia alipanyea sana. Ndio tatizo linakuja hapo kwamba alipanyea sana, alipasemea maneno mabaya sana.
Sehemu, yani ile sehemu ambayo ulisemea vibaya, ulitamkia mambo mabaya, leo hii unaenda pale.
Ndio hivyo yani. Yaani sasa na mwanaume ambaye amemuoa mwanamke anasema mwanamke gani hazai? Si nini na nini? Mimi simtaki, unamtimua. Anachukuliwa na mwenzio kule anazaa, alafu sasa wewe unaanza kufikiria huku umepata mwingine na wewe uzae. Sasa mwenye kosa hapo nani? Mwenye tatizo ni wewe au yule mwanamke ulomfukuza? Kwa sababu yule kule kazaa. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu vingine unavifanya, lakini lazima uwe na busara, uifikirie kesho inakuwaje. Sio unakurupuka tu unasema kwa sababu unaona hapa napata mkate, kwamba unasema tu unasema huo mkate hakupi huyo binadamu, anakupa Mungu. Na Mungu ndio alomsababisha huyu wewe akupe. Sasa Mungu anaweza kusema mimi huyu namchukua. Sasa unafanyaje sasa? Na wewe ushaishi na watu vibaya. Lakini yule amegundua hilo kosa lake. Ndio maana tena ameenda kuombea radhi nyumbani kwao. Yaani watu wanamjua vizuri H Baba, wanamheshimu sana katika mkoa wa Mwanza. Nadhani ni mwanamuziki pekee pale Mwanza wanamheshimu.
H Baba.
H Baba ni mwanamuziki kwa sababu yule anafanya tasnia nyingi, anafanya muziki, anafanya maigizo. Yule bwana mambo ya filamu hizi anafanya, umeshaona. Ni mtu ambaye anaheshimika pale Mwanza, lakini yeye hakuogopa hiyo. Ameamua kujishusha. Ameomba msamaha. Ni safi sana. Mimi nampongeza.
Amejishusha kwa kijana mdogo kabisa.
Kaka Diamond sio kijana mdogo. Ila H Baba amemzidi umri tu. Yule sasa hivi Diamond ni mtu mzima, katika vijana wadogo yule unamtoa sasa.
We Mondi.
Unamtoa kwa sababu hata Aslay alikuwa anaitwa dogo Aslay, lakini sasa hivi Ameshatoka. Kwani Aslay na Diamond nani mkubwa? Si Diamond mkubwa? Lakini Aslay sasa hivi kumuita dogo Aslay akubali, kwa sababu sasa hivi ameshapita kwenye ule udogo wa Aslay. Sasa hivi ni Aslay. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, yule sio mdogo, yule ni mkubwa ambaye anaweza kukaa naye wakapanga mambo yakaenda, kwa sababu fikiria anakaa na kina Fela. Sawa bwana, Diamond huyo. Na yeye ndio CEO, si ndio? Ndio bosi, si ndio? Lakini kuna watu kwa Diamond pale amewazidi, sio huyu H Baba, kuna watu wana umri zaidi ya H Baba. Maulidi Kitenge alifanya pale Wasafi, ni mkubwa kuliko H Baba. Sawa. Kwa hiyo mimi sioni tatizo hilo. Sioni tatizo, ila ajifunze kwa hili, ajifunze.
H Baba.
H Baba kwa hili lililotokea inatakiwa ajifunze.
Usitukane wakunga.
Usitukane wakunga wakati uzazi ungaliko. Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Mali tukana mamba, tukana we.
Sana alitukwamba da mpaka mtu nasema hivi huyu anafikiria nini? Lakini mwisho wa siku yule yule ambaye alikuwa akimuona kwamba yeye ni mbora ndio huyo huyo alokuja kufanyaje? Kumtupa. Tena amemtupa vibaya kwa sababu anasema alitumia hata gharama zake mwenyewe kukaa na yule mtu, kufanya naye kazi. Mara nyingine anatumia, anaona huyu dogo mimi, unajua ukiwa mtu mzima unafanya kazi na mtoto, mara nyingine unasema huyu kwa sababu hafahamu, acha hichi nitumie, alafu na kadri tunavyokwenda atakuwa na mwelekeo, tutakwenda sawa, maisha yataenda. Lakini mwisho wa siku akaona kwamba anatumia nguvu, anatumia pesa, anatumia akili yake, lakini mtu mwenyewe hana mwelekeo. Unaona bwana?
Neno moja kwa H Baba ambaye sasa hivi H Baba amekuwa mfanyakazi wa Diamond Platnumz. Unampa neno gani H Baba?
Mimi nafikiri H Baba afukie yaliyopita. Aone ni sehemu ya maisha kwa binadamu yoyote anaweza kupitia. Kwa hiyo afanye kazi aliyopewa kwa ustadi na kwa mustakabali wa maisha yake mwenyewe. Na kitu kinginewe cha mwisho kabisa nachoweza kumwambia kwamba hata hapo alipo asiwazungumzie vibaya wengine. Na hii mambo ya kusema kwamba yule jamaa alinifanya hivi, nani Harmonize alifanya hivi, amefanya hivi, aachane naye, asizungumzie mabaya kwa sababu hata hiyo kesho huwezi kujua Harmonize atakuwa nani. Umeelewa? Kwa hiyo asimzungumzie mtu mwingine vibaya. Yaani yeye aangalie tu kazi yake sasa hivi, yale watu waliomfanyia aachane nayo, kwa sababu kama kuzungumza ingekuwa mtu akusema aseme Diamond. Kila siku watu wanamsema vibaya, kila siku watu wanasema hili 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 linatoka hili linakuja hili linatoka hili, lakini unamsikia yuko cool, ametulia tu. Anaangalia mimi future yangu nataka niwe nani. Basi ni hicho tu.
Shukrani sana Mzee Kirungi.
Asante sana.
Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.